Rahim. Kwa jina naitwa Suleiman Hamadi Khatib. Niunge mkono kwa changamoto ambazo zimetolewa sasa hivi ambazo zimetoka kwa wazee wetu hawa, mimi naziunga mkono kutafuta hizo ardhi, lakini pia na wasiwasi kwa sababu ardhi ambayo itatutosheleza kwa shida yetu haiwezi ikapatikana kwa mtu mmoja, hiyo itakuwa ni watu watatu mpaka wanne au watano. Sasa inawezekana wakubali, inawezekana wasikubali, kwa sababu ni haki yao kukataa. Lakini pia nimekuta ama nimeona jambo lingine rahisi ambalo tunaweza tukafanya likatusaidia na likatunyanyua bila kumwingia mtu mmoja mmoja, na njia hiyo ni ya kutumia bahari tulionayo. Kwa nini tusitengeneze bwawa kubwa la ekari moja au zaidi ya ekari au hata kama ni ekari moja au nusu eka, tukatengeneza samaki kiasi ambacho kama tutatengeneza mabwawa ya samaki mawili au matatu au manne, tutaingiza pesa licha ya kwenda serikalini. Watu angels tu za kawaida za watu binafsi wanaweza wakatupatia pesa za kutosha, tukaingiza na mpaka watalii katika mabwawa yale ya samaki na tukapata pesa mara moja kabisa, tukapata ndani ya serikali au tukapata nje ya serikali bila kuingilia watu, mashamba ya watu au maeneo ya watu. Mimi nadhani hili lingetusaidia sana endapo kama tutashirikiana na tutashikamana kwa pamoja, tutakusudia, tutaweka mpango maalum wa kutafuta mabwawa ya samaki na tukayaboresha, tunaweza tukafikia lengo ambalo tumetegemea na zaidi ambalo hatukuliwekea malengo ya kuweza kupata, lakini na asilimia 90 uwekezaji wa mabwawa ya samaki utatuweka pazuri. Asante.
Kwamba ndio zile rasilimali sisi tunazo, lakini sasa ufuatiliaji na utendaji. Kwa sababu hiyo, kama alivyosema Kashebu, sisi hatuna pesa, lakini inatakiwa tutumie rasilimali watu, na watu bado hatujakuwa nao wa kuweza kujitolea kwa vitu kama hivyo. Pale Shengejuu kuna watu wanatoka huku mkoani wanakuja wakichukua vifaranga vya samaki pale Shengejuu wanategewa, alafu kuna watu waja wakichukua makida lile pale Shengejuu wanakwenda wanafuga kama wanakaa kama wale bata. Unaona, sisi nyenzo na rasilimali tunazo, lakini vile kuzitumia bado hatujawa ni. Sasa na siku zote mwanzo ndio mgumu. Kuna wenzetu kule wanabwawa la chumvi, sijui liliwashinda vipi. Sasa wakisikia neno jumuiya kama